Afande, unatengeneza msingi wa swali langu ambao nataka nilizungumze kuhusiana na safari yako ya kisiasa ambayo ndani yake ilichanganyika na harakati, na kama tulivyokuwa tunazungumza kuhusu hip hop.
Yeah.
Wewe na timu yako ya watu wengi wakati ule, na Sugu kama umetaja alikuwa kama mentor wako, mlikuwa Chadema na kwa muda mrefu mmepewa support kwa maana ya wale members wa Chadema kuamini kutokana na misimamo yenu.
Ndio. Yeah.
Baadaye wakatoka, Sugu ulimwacha Chadema, lakini wewe ukaenda ACT, na bila shaka uligombea na ubunge pia kupitia ACT.
Chadema. Ndio sahihi. Sahihi.
Haya unaoyasema maana yake umeyaona ndani ya upinzani.
Kabisa.
Na katikati ya utawala wa Magufuli, basi na shaka nilikusikia wakati fulani ndio ambao ulitangaza kuhamia CCM.
Ndio.
Msingi wake ulikuwa ni haya ama kulikuwa na sababu nyingine nyuma ya pazia ambayo ilikusukuma urejee CCM?
Niseme ukweli mpenzi wa Mungu, msingi mimi wa kuhamia kwa Magufuli ni kwa sababu alibeba ajenda ambazo mimi nilikuwa nazo na ndio zilizonipeleka upinzani. Zile ajenda za Magufuli zilipeleka mimi upinzani, nikawa niko Chadema kindakindaki. Na kwa kuliweka sawa, mimi nimeenda Chadema Sugu akiwa CCM, Profesa Jay akiwa CCM. Mimi nimeenda Chadema ndo nimemshawishi Sugu wakati anatoka zake Marekani, akawa anasema kama anataka kagombania ubunge kwao Songea, si wakati yuko karibu sana na Captain Komba. Mimi nikamwambia haiko hivyo. Sasa hivi bwana, huku wewe si mtu wa hip hop, harakati haya unaoyaimba tuje tuyazungumze huku kwenye upinzani.
Upinzani.
Profesa Jay mimi ndo nimempeleka Mikumi. Nafahamu mimi ndio Morogoro yangu. Lakini Jay watu wengi hawakujua kama ni wa Morogoro sababu hajawahi kujibebisha na Morogoro katika maisha yake ya muziki, labda aimbe nyimbo ya Morogoro au aseme Morogoro nyumbani kama ilivyokuwa Mangwea. Watu wamejua kama ni wa Morogoro baada ya kufa. Na watu wasemaga kwa wapi? Dodoma.
Dodoma. Na wengi walikuwa wanajua hivyo.
Sasa wanajua hivyo. Hata Jay akaonekana yeye ni wa Songea. Kwa mimi Jay Chadema amekuja na mimi ndo nimempeleka jimboni. Nimepita naye kijiji kwa kijiji, watu wa Morogoro wananiuliza bwana wewe kwa nini usijigombee wewe wa kwetu huyu mbona wa wapi huyu? Mimi naambia hapana, huyu ni Mngoni ndio, lakini mbona mimi ni Mwangaza. Lakini mkoto ni Morogoro kwa sababu babu, bibi wote wako Morogoro. Yeye naye kwao Mikumi, babu na bibi na kina Auli wote wako pale Morogoro, Mikumi. Kwa hiyo huyu hapa ni kwao. Kwanza kuona kwamba niliwapeleka mimi ili tuweze kutekeleza zile ajenda tulizokuwa tunaziimba kwenye miziki yetu. Tulikuwa tunaimba haki, tulikuwa tunaimba masuala ya kiuchumi, kijamii, kisiasa, sisi pamoja wote. Kwa mimi ndio niliwapeleka sababu nini? Ajenda tulizozisimamia kwenye nyimbo zetu watawala hawakuzitekeleza, hawakuzisikiliza, tukaamua tuende kwenye upinzani ambapo tulikuwa tuna sauti ya kutekeleza zile ambazo tulikuwa tunavisema. Sababu ukishakuwa mbunge unakuwa na maamuzi pia, lakini ukiwa mwanamuziki utaimba tu, mtu anaweza afanye asiyafanye. Ila ukiwa mbunge, ukiwa kiongozi unaweza kuyasema na yakatekelezeka. Kwa ni zile zile ajenda ambazo nilikuwa nazizungumzia kwenye muziki, zile ajenda ambazo alizibeba Magufuli ndo ajenda zangu, na ndio maana zikanitoa kwenye upinzani. Nikasema sasa mimi kwani upinzani ni kukariri kwamba mimi kwa sababu mimi Simba au ni Yanga hata ikifungwa mimi nabaki kule kule? Hapana, upinzani sio kabila kwamba eti lazima mimi nibaki kwa tu nani ni Mluguru hata kama mambo yamekuwa vipi. Hapana, upinzani ni kama koti siasa, unaweza kuona limekubali na livua. Kwa hiyo niliona huyu jamaa amekuja, yale yote ambayo tulikuwa tunayaimba anayafanya, yale yote ambayo tulikuwa tunayasema kwenye upinzani, tulipoenda kwenye upinzani kule anayafanya. Nifanyeje? Mimi ni mzalendo wa nchi yangu, nimekwambia napenda ndugu zangu, napenda nchi yangu. Nikaamua nirudi pale sasa na mimi angalau niwe na mchango wangu, sio niwe na nafasi yote ya kwenye serikali, lakini nikionekana bwana nimejiunga na huyu mtu anapata moyo, sababu hawa si walikuwa wapinzani hao. Kwa nini Afande Sele amekuja? Na ndio maana nilimwambia Magufuli face to face, nilimwambia kwamba mimi nimerudi hapa kwa sababu unaoyafanya wewe ndio mimi ukiangalia video utaona unaoyafanya ndio mimi ninaoyataka, ndio maana niko hapa. Sikuja hapa kwa sababu nampenda Magufuli kwa vile ni mfupi, au kwa sababu tu anavaa nguo za CCM, au kwa sababu anaongea kisukuma sukuma. Hapana, ni kwa sababu alibeba ajenda ambazo mimi nilikuwa nazo kuanzia kwenye mziki mpaka kwenye siasa nilipojiingiza.
Lakini huoni kama ulijiunga wakati ambao ilikuwa inatengeneza maswali kuhusiana hayo ambayo yanahubiri? Umejiunga wakati ambao watu wengi walikuwa wanakosoa huo utawala wa Magufuli, na hasa kutoka hiyo ulimwengu ambao walikuwa wametoka, kulikuwa na ukosoaji mkubwa wa misingi, ukiukaji wa haki za binadamu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Na wewe tangu mwanzo tumezungumza, unazungumza issue ya haki, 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 haki.
Yeah.
Mpaka sasa kumekuwa na ukosoaji huo kwenye chama ulichopo, kwamba watu wanasema bwana kuna ukosoaji wa haki za binadamu, kuna matukio ambayo watu wanashajiisha. Kipindi kama hicho umetaja kuhusu kipindi cha Kikwete ambacho mlichokuwa mnakosoa muamini vitu vingi, Lakini kipindi hicho kuna watu sasa wakanyosha vidole kwamba mbona kumekuwa na matukio ya aidha watu kupotea, sijui watu mauaji, watu nini, malalamiko ambayo mpaka hivi sasa watu wanayozungumza.
Yeah. Ni kweli.
Hauoni kama ule msingi wa wewe unasema utetezi wa haki na kupigania maslahi ya watu ndio wakati ambao wewe uliokuwa unahitajika sana, ndio wakati ambao ulisaliti hayo mapambano?
Hapana. Mimi naamini kwanza swala la watu kupotea na vitu kama hivyo sio swala zuri, ni baya sana. Lakini ukizungumzia hilo swala maana yake unarudi mpaka wakati wa Mwalimu Nyerere, ambaye hata wapinzani wenyewe wanasema tunataka nchi kama ya Nyerere. Wakati wa Nyerere pia kuna watu walipotea. Wakati wa Kikwete pia, hata wakati wa Mwinyi kuna watu walipotea. Kina Ulimboka walipata shida wakati wa Kikwete, ambao wanaona sasa ni wakati mzuri, lakini watu walipata matatizo. Wakati wa Magu na hata sasa. Ila mimi ninachotazama siku zote na ninachoamini, dereva mzuri kabisa, dereva mzuri kwenye basi ana abiria 60, hawezi kuangusha gari la watu 60 kwa ajili ya kumkwepa bodaboda mmoja mlevi.
Unataka kusema nini?
Na maana kwamba wakati wa Magufuli, yoyote ambaye alikuwa haoni nchi inapoelekea, basi hakuwa anatutakia mema. Kwamba kila kitu ambacho tulikuwa tunakitaka ni kama watoto wako. Sasa watoto wana shida ya nini? Wana shida ya ubwabwa, unanunua maharage, unanunua, wanakula, wanashiba, lakini bado wanakutukana, huwezi kukubali. Bado wanahangaika ili wewe ukose ile riski ya kuwaletea watoto wengine pale nyumbani, huwezi. Kwamba mimi nakusanya hela kwa shida niwape nyinyi mle, mmeshiba, hapo anatokea mtoto mmoja hapo anapambana ili mimi ile riziki nisiipate kwa ajili ya familia, haiwezekani. Kwa Magu aliplay part hiyo kwamba ni dereva mzuri ambaye kwa mkwepa mlevi mmoja ili aokoe abiria 60 wa kwenye gari.
Kwamba yani unataka kusemaje kwamba alikuwa sahihi kuacha yale ambayo watu waliokuwa wanayalalamikia kwa sababu tu kuna hoja alikuwa anazisimamia? Ndio ujumbe unaotaka kutoa?
Asimaanishi kwamba namaanisha hivyo, lakini simaanishi sababu gani? Sisemi kwamba aache waliokuwa wanalalamikia, lakini pia wakati wake propaganda zilikuwa nyingi kuliko uhalisia. Ndio maana leo hii
Kwa kilichokuwa kinasema inaonekana hakikuwa sahihi.
vingi havikuwa sahihi. Kwa mfano nikwambie, walikimbia kina Lema hapa, walikimbia mpaka Wenje, alikimbilia nje kwamba anatakiwa uawe na serikali ya Magufuli. Wewe unaamini Magufuli kwa sababu ya kummind Wenje ambaye hakuwa chochote? Au leo Magufuli aliwezaje kumwacha Freeman Mbowe katika nchi hii ambaye ndio mpinzani mkubwa, akaacha na wapinzani wengine kama kina Zitto Kabwe, lakini akasema nitamuua Lema au nitamuua nani? Haikuwa kweli. Wale walikuwa ni watoto ambao wanajaribu kutia mchanga kwenye mchele kwa ajili ya kuharibu familia nzima isiweze kula. Kwa hiyo mimi nilikuwa na support kwa sababu naamini mambo mengi ni kinyume na uhalisia. Hata leo sipendi mimi kulaumu kwa kitu kwenye mamlaka, kwa sababu inawezekana pia hawa naona si wanapotea wanafanya hivi, huenda hata mamlaka haihusiki hata kidogo, sababu pia mamlaka ina maadui zake nje na ndani, watu ambao wanatamani hichi ambacho tunakifurahia pengine amani na vitu kama hivyo kipo, na watu ambao wameshaona weakness. Weakness ikiwepo, hata ugonjwa unatafuta sababu kwamba hapa ana hiki, huyu ana ukimwi. Kwa nini ana ukimwi? Malaria itamfuata, tumbo litamuuma, sababu tayari ana ule ukimwi. Kwa sisi hapa pengine haya yanayofanyika leo hayawezi kufanyika na mamlaka yote, lakini pia watu wameona weakness kwamba hawa jamaa wana shida ya nani, tume ya uchaguzi hawa jamaa katiba yao haiko sawa. Kwa tunafanyaje? Tunatumia advantage hii hii kuvuruga hawa watu. Umeelewa? Kwa inawezekana pia wakati wa Magu watu wa hivyo walikuwepo kwamba da, mbona nchi inakwenda pazuri sana? Mbona nchi inaonekana inafanya vitu vikubwa? Hata Wakenya hawana haiwezekani bwana. Tutatumia hiki bwana, wewe tunakupa nauli. Zitto Kabwe aliongea, hata yeye alifuatwa kipindi kile anaondoka kina Wenje, bwana mimi niliambiwa bwana huu mchongo umekuja, tukajificha uhamishoni, tunapewa michongo tuonekane Magufuli anaharibu, tutengeneze mazingira ya kuwekewa vikwazo, mazingira ya kuvuruga nchi. Kama nilivyosema kwamba nchi kuvurugwa sio mpaka mtu aletee mabomu, vifaru, si mpigane na waasi, hapana. Akikuondoa kwenye kile ambacho anakusaidia au kile ambacho unapoelekea ukabaki kuwa hujui unachokifanya, unaweza kuchafua nchi vile vile.
Uone kama hao wanaohoji wana mantiki. Inawezekana kweli labda hatuwezi kusema maafisa wa serikali ama nini, lakini dakika chache zilizopita kitu tunachokaa kuna watu kutoka kukaa nao. Moja ya msingi wa hoja inayojengwa kwenye haya matukio ambayo wewe unawadhani kwamba inawezekana serikali inapakwa matope ni kwamba tukio la kwanza, la pili, la tatu, watu wana mifano zaidi ya 80 kwenye jamii ambayo imetuzunguka.
Ndio.
Moja ambayo inapelekea wakati mwingine serikali kunyoshewa kidole, wewe ambao unaikingia kifua, ni kwamba
Ila sikingie kifua ananyoka.
mbona hata moja hawaoni tamati yake imefikia wapi. Kweli inawezekana tukubaliane na hoja yako wewe kwamba, na mimi niko upande wako kwamba haihusiki nini, lakini mlinzi wa kwanza wa raia na mali zao ni serikali, ni dola, ni vyombo vya dola. Panapofika hatua kwamba Matukio yanaripotiwa aidha kwa propaganda ama uhalisia, lakini kama inapokuja tamati yake haionekani, hauoni kama wale ambao wanaripoti wanastahili kunyoshea kidole mamlaka, kwa sababu ni wenye mamlaka wa kulinda.
Hilo sikupinga hata kidogo.
Kwa sababu kama ni propaganda, wao walipaswa kusema huyu alifichwa kwenye nyumba hii na
Yeah. Ehe.
Kama yule diwani alipoteaga, meya yule akakutwa kwa mwanamke Ashura.
aliyeficha ni huyu. Exactly. Yani watu wasema kumbe hao watu wale. Lakini unapokuwa kuna ukimya unapita na kwa nini watu wasipigie mstari kwenye hilo?
Yeah. Yaani swali lako la msingi sana, na niliongea mwanzoni kabisa kwamba nakubali kwamba sio kila kinachofanyika ni dola. Lakini nimesema kwamba kwa sababu tayari kuna kovu au kuna kidonda kibichi, unaweza kupata tetanus kupitia kile kidonda kibichi. Ina maana serikali yenyewe inapokosea ndio hapo. Ndio maana nasema sio kila kitu kinafanya serikali, lakini kosa la serikali haiji na majibu kwa yale yaliyotokea ambayo mimi naamini yako ndani ya serikali. Kwa mfano leo umeona juzi watu wamechezea mtandao wa polisi. Sio, umeelewa? Mimi ukiniambia kwamba kile kitu kimefanywa na watu tu baki tu hivi from nowhere, na kuwa nashindwa. Naamini kile kitu kipo ndani ya uwezo wa serikali kujua ni nani na katoka wapi. Kwa hata wanaopotea potea, sisemi kwamba wote wamepotea, si eti kwamba serikali haihusiki, hapana. Serikali inahusika sehemu moja kwamba kwa nini haiji na majibu ya haya yanayotokea. Ndio maana tunasema basi serikali inabariki vitu kama hivi. Kwa hiyo bado wanaopiga kelele wana nafasi, lakini kwa makosa hayo ndio maana serikali inazidi kutumiwa kuonyeshwa vidole, kwa sababu haitoi majibu ya hawa ambao na hakika sio kwamba inahusika yenyewe. Wako ambao naamini serikali haihusiki kabisa, lakini kwa ukimya wake tunaonekana sasa wale wote yanayotokea yana baraka za serikali. Hicho kitu ambacho mimi pia nasimama na wewe kwa upande kwamba kama haitoi majibu kwa haya yanayoendelea, manake nafahamu sasa, mimi naamini serikali ni kila kitu, au la sivyo ndani ya serikali yenyewe kuna mambo ambayo yanaendelea sisi raia hatuyajui. Huenda ndani ya serikali yenyewe kuna shida kubwa sana ndani, kwamba huenda ni serikali ya kambale, nikimaana kwamba kila mmoja ana ndevu, yani kwamba hakuna mwenye sauti ya mwisho, kwamba anaweza kusema naye wewe umefanya toka mbele.
Wana double cross
Hiyo ni tofauti ambayo kidogo unaweza kuona kwamba wakati ule wa JPM na wakati huu tofauti iko hapo pia, kwamba hatuonekani kuwa na mtu mwenye sauti ya mwisho.
Au wajibika.
Wakati wa Magufuli watu walipotea, lakini kuna baadhi ya matamko yalitolewa na kuna baadhi ya watu ambao walionekana kazuga tu. Serikali ilifanya kazi. Kwa hiyo ninachoona kwa kipindi hiki serikali sitaki itupiwe lawama. Sasa of course mwisho wa siku mimi ni mwana CCM. Lazima ni upande wa pili ni jukumu langu kama kada kulinda chama na serikali yetu hapa ili situponyoke.
kulinda chama.
Unajua huwezi kumnyang'anya hata mbwa mfupa hata ulompa mwenyewe. Kwa hiyo hatutaki tupoteze serikali kama chama tawala. Kwa hiyo tunazungumza kwamba sio kila kitu inafanya, lakini kwa ukimya huu maswala kwa sisi hapa tunashindwa kutetea.
Unatengeneza maswali.
Kwa mfano hapa nyinyi mmenibana tu bana wewe. Kwa hiyo unakuniambia si maana mmenibana swali la msingi kabisa. Ila lakini mimi naweza sema nalipangua, lakini bado halipanguki. Kwa sababu gani?
Limekuja kwa sababu wewe umeniambia ulikuja ulihamia wakati ambao uliiona haki kipindi cha Magufuli.
Ehe.
Ndio swali langu lilivyokuwa.
Hilo nimelijibu kwa njia moja kwamba haki niliona wapi? Nilimwona dereva mzuri mwenye abiria 60 kwenye basi kamkwepa mlevi mmoja kaokoa abiria 60. Kwa Magufuli tunasema bana fulani alifanyiwa hivi. Lakini wakati wake ndo tumeweza kuona reli ya mwendokasi tukithubutu kuijenga. Ambapo mimi hapa nikitoka hapa naenda kulala nyumbani na kula ugali. Ni ndoto ambayo haikuwahi kufikirika. Ndo tumeona kwamba tumekomesha masuala kama migao ya umeme. Sasa kama wewe unaweza kuhamisha mradi kama huo usifanyike, wewe ni nani? Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu afikiria, yaani wewe mmoja uzuie watu milioni 60 wasipate umeme wa uhakika kwa propaganda zako tu, tutakupoteza. Unaelewa bwana?
Afande
Wewe mmoja unalewa barabarani, mimi na abiria 60 kwenye gari yangu, nikukwepe wewe mlevi, nipindue watu 60 wafe, mimi nakugonga. Ndio dereva mzuri. Hata nikiwa na pikipiki na abiria mishikaki yangu miwili.
Kwa hisia zako zinakutuma hivyo kwamba huenda ilikuwa hivyo.
So huenda uhalisia ulionekana hivyo, kwa sababu kumbuka wakati ambao tuliweza kupigiwa kelele na mataifa ya nje, mimi nadhani wakati huu kidogo hatupigiwi kelele. Hata kama pengine anafanyika mambo kama vile, lakini wakati wa Magufuli kelele zilikuwa kubwa kiasi kwamba fikia mpaka wapinzani wanaamua kukimbia nchi wakisema tunatishiwa na utawala wa Magufuli. Wapinzani wanakimbia nchi. Hakuna wakati wa matope makali kama wakati wa Magufuli. Na maana abiria walevi walikuwa wengi barabarani.
Tafsiri yako ni kwamba chote kilichokuwa kinazungumza uhalisia wa hayo yote, hata yaliyokuwa yanazungumza yalikuwa, tafsiri yake ni kama ulikuwa ukubaliana nayo.
Uhalisia
Wa hayo waliokuwa wanakimbia wakasema tunakimbia kwa sababu ya usalama wetu na nini.
uongo. Sasa wewe kama una wewe Wenje, nikupa mfano Wenje alikimbia. Wenje hukuwa mbunge, hukuwa hata mwenyekiti wa mtaa, hata chochote huna.
Alikuwa mbunge nafikiri, alikuwa anamaliza.
Wakati wa Magu
Alikuwa anamalizia.
Alikuwa anamaliza 15 20.
Alikuwa anamalizia.
alimaki, baadaye akawa sio mbunge, si ndio hivyo? Lakini akawa yuko uhamishoni.
Maana sasa fikiria kama viongozi wako wakubwa kabisa ambao ndio wakosoaji wakubwa wapo nchini hawaogopi, wewe mdogo kabisa unakimbia nini? Ina maana tayari wewe unatumika, wewe ni abiria mlevi barabarani, nikikukamata na kupoteza wewe ili niokoe hawa wengi. Ndio akili ya kawaida kabisa. Ndio maana mambo yaliwakuta wale, kwa sababu propaganda zilikuwa nyingi sana. Mimi nadhani hata kipindi hiki mabeberu wamechelewa sana kutulaumu. Ndio wameanza juzi baada na pengine kuona, na ndio maana wengi wanakwenda mbali mpaka wanasema Lissu kweli tunataka sana upinzani, lakini Lissu kwa sababu gani? Katika ambao walikimbilia kule wakapata hisani nyingi za wale watu, yeye ni ndio namba moja. Alikwenda kule Ubelgiji, kata Magufuli amekaa, kafanyiwa hisani za kila aina kule. Kwa sasa kipindi hiki unaweza kusema pengine wanapiga kelele kwa sababu tayari yule mtu wao anaonekana kama kutokuwa na ushawishi. Sababu mwanzoni alirudi hapa, wenyewe walimpa baraka, akarudi hapa, akarudishiwa si mali zake na nini nini, wakakaa kimya. Ila kipindi hiki unaona sasa mbona mtu wetu ambaye tuna mipango naye alafu anafanyiwaje hivi? Kwa hiyo kelele hizi inawezekana pia bado ni za maslahi yao tu. Maendeleo bwana, ingawa pia
Kwani Watanzania hawapigi kelele kuachiwa kwa Lissu?
Watanzania wanapiga kelele sana. Hata mimi mwenyewe mimi sioni kama ni sahihi.
Wewe unaona ni
Na mimi nilishawahi kuandika katika makosa ambao chama kinayafanya. Nimezungumza mwanzo kwamba hata ile swala la reform, Kiingereza cha no reform no election, wapiga kura wengi ni watu wa hali ya chini ambao hata Kiingereza wenyewe wanataka kukisikia. Kwa nini ambao hata hawakulielewa, ni waliona tu kama huyu jamaa na nini, upinzani tushachoka nao bwana, no reform no reform ni nini?
Hawakijui.
Tena wengi walikuwa na hasira na upinzani huu kwa sababu kwa wananchi Magufuli hakuwahi kuonekana mbaya. Ni watu wachache ambao walikuwa na wapo kwenye mfumo waliobinywa wale ndio waliona, lakini kwa watu wa chini ukienda kwa mama ntilie ndio walikuwa wanampenda. Sasa hawa walikuwa hawana hata mpango wa neno reform wala kujali, walikuwa wanataka ndio uchaguzi kama kawaida. Lakini kumweka Lissu ndani imeamsha neno la reform limekuwa kubwa mtaani mpaka kwa mtu wa kawaida kupita kiasi, kwa sababu watu wanasema kwa nini kakamatwa?
Ni kama awareness imeongezeka.
Hawajui kama alisia alitukana, kwa sababu wanataka tume ya uchaguzi ibadilike. Hata mtu ambaye kwa kwani tume ina shida gani? Wewe fikiria bwana, viongozi ndio wateuliwa na wao, kila mtu nao. Wachezaji mpira tena wanakuja kwenye kitu wanachokipenda mpira. Wewe sisi Yanga utuletee kocha si nani mechi na Simba, referee awe Ahmed Ally.
Refari awe Ally Kamwe.
Afu Lanzimeni utauishi kama tukake mpaka mtu wa kawaida wa mtaani anasema hiyo mechi hatuchezi, kama anavyosema Yanga
Wanakupa ule mfano ambao unajua unauisha.
Hatuchezi.
hatuchezi, kwa sababu wamesababisha nini? Kukamatwa kwa Lissu. Kwa kwangu mimi kwanza nimeona ni hasara kwa sisi kama chama tawala, lakini pia nikiangalia mashiko ya kumkamata Lissu kwamba ni kipi kikubwa ambacho kingeweza kuleta madhara, mimi naamini kina Lissu walishapoteza mvuto wao kwa watu wa kawaida wakati wa Magufuli, kwa sababu wao walimpinga Magufuli kwa kila kitu. Kwa wakajikuta wanawapinga wananchi moja kwa moja, sababu hata SGR waliipinga, lakini leo hii imeonekana matunda yake, mama kaimaliza. Walipinga ujenzi wa mabwawa, walipinga si kukamata mpaka wale walivyokamata kipiga Rogemalila, wao walikuwa sema ni dikteta na mambo kile. Leo hii tunaona Zitto yuko mahakamani na Seti sasa hivi. Umeelewa? Ambaye Zitto naye pia ni mmoja aliosema Magufuli dikteta kwa kukamata kina Seti. Sio, umeelewa? Kwa mimi nadhani kwa mtazamo wangu wa kawaida kabisa kwamba si support kukamatwa kwa Lissu, sikubaliani napo, lakini kwa namna ambavyo siasa zinavyotakiwa kufanya naweza nikasema kwamba tumepotoka eneo hilo tu. Hilo eneo tumepotoka sana.